Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika jioni ya habari, ambapo kubwa zaidi ni kuhusiana na Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Othman Chande kuwapisha mawakili wa kujitegemea zaidi ya 600. Naitwa Hussein Musa Mhasa ambaye atakuletea taarifa hizi, nasema karibu. Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Othman Chande amewaasa mawakili kufanya kazi katika mikoa iliyokuwa haina mawakili ikiwemo Katavi na Simiyu ili wananchi waweze kupata huduma kama mikoa mingine. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kuwaapisha mawakili wa kujitegemea zaidi ya 600, Jaji Chande amesema kuwa kwa sasa nchi ina mawakili 3,000 pamoja na walioapishwa. Jaji Chande amesema kuwa mikoa inayoongoza kwa mawakili wengi ni Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Kwa kufanya hivyo itasaidia kwa kiasi kikubwa jamii kupata huduma.
Tanzania sasa hivi kuna mawakili pamoja na hao 901 ambao tumewakubali na kuwasajili mwaka huu, kuna mawakili kama 3,000 kwa nchi ambayo ina watu takriban 42 milioni. Kwa hiyo kuna upungufu, na kwenye takwimu zetu ni kwamba 70% ya mawakili wako Dar es Salaam au miji mingine mikubwa ya Tanzania, Mwanza, Arusha, lakini kuna mikoa mingi ambayo hamna mawakili kama Lindi, mkoa wa Lindi wakili moja, Kigoma kuna mawakili wawili, mkoa wa Mara kuna mawakili wanne, Sumbawanga kuna mkoa wa Sumbawanga kuna mawakili wawili, na pia kuna mikoa mipya mingine kama Katavi, Simiyu hamna mawakili. Kwa hiyo ni kwamba kilio cha wananchi ni kwamba na changamoto tumewapa chama cha wanasheria kuona kwamba kuwe na mvuto wa mawakili pia kufanya kazi mikoani. Na mimi mwito wangu ni kwamba huko mikoani ziko mahakama ambazo mawakili wanaweza kwenda, sababu mawakili anafanya kazi mahakamani. Kwa hiyo kama huko mikoani kuna mahakama za hakimu mkazi, kuna mahakama za wilaya, kwa hiyo kuna shughuli za kimahakama ambazo wanaweza kufanya kazi mawakili, lakini inabidi tu kwamba wao wenyewe tu wachukue fursa hii ya kuweza kuanza mikoani kuanza kazi, na kule watapata uzoefu na baadaye wanaweza kuja mijini. Ni sawa kwa sababu mjini kuna uchumi mkubwa huko Dar es Salaam, lakini pia uangalie ni kwamba pia inabidi uwekeze zaidi kama unataka kuanzisha ofisi Dar es Salaam. Ukitaka kuanzisha ofisi mikoani uwekezei kama utakavyowekezea Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna uzuri na ubaya wake, lakini nadhani ni muhimu kwa wakili hasa anayeanza kuanza kufanya kazi kwenye mahakama ya hakimu mkazi au ya wilaya au mahakama kuu mkoani au mijini, haina lakini ile kuanza tu, na nadhani wengi watapata fursa tu waanze mikoani, wengine wanaweza kuanza mjini, lakini sasa hivi wanazo nyenzo, wanao uwezo, wanacho kisomo, wana cheti ambacho kinawaruhusu Tanzania nzima, ili Watanzania wasiwe na kinyongo kwamba mawakili sisi hatuwaoni. Hilo ndio kilio kikubwa cha Tanzania, kwamba sisi huku kwa sababu tunaishi mikoani hatuoni hao mawakili. Kwa mawakili kama ni chama cha wanasheria na wanataaluma wa sheria, basi kitandae nchi nzima.
Kwa upande wake, mwanasheria mkuu wa serikali Jaji Fredrick Werema amesema kuwa kazi ya uwakili inahitaji uadilifu, lazima kuzingatia maadili ya fani kwa jamii. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa mwanasheria mkuu akizungumza.
Uwakili si kuvaa joho. Uwakili ni zaidi ya majoho mliovaa. Uwakili unahitaji uadilifu. Mawakili lazima wazingatie maadili ya fani hii, wazingatie maadili ya jamii, wazingatie maadili ya imani yao. Mtakuwa na tutaendelea kuwa maafisa wa mahakama. Tusipindishe mstari wowote wa sheria na haki ili mteja wako ashinde kesi kwa njia yoyote. Kazi yenu kubwa kama maafisa wa mahakama itakuwa ni kulinda na kuheshimu utawala wa sheria. Natoa tahadhari.
Kuwa hatari kubwa ya kukiuka masharti na maadili ya uwakili ni kukoma kuwa wakili kwa kufutwa kwenye orodha ya mawakili.
Nao baadhi ya mawakili waliopishwa wamesema katika miji mikubwa mawakili wengi ni vema wakasambazwa katika mikoa iliyokuwa haina mawakili.
Mikoa mingine ili kila mkoa uwe na service au huduma bora kwa ajili ya wateja ambao watahitaji service.
Inawezekana swala la maslahi pia likawa ni tatizo.
Ni kweli swala la maslahi si tatizo sana, kwa sababu kazi ya uwakili pia sio kwenye maslahi peke yake. Kazi ya uwakili ni kuona kwamba unaisaidia mahakama ili iweze kutekeleza wajibu wake. Kwa hiyo kinachomata hapa ni kwamba hapo mwanzo mawakili walikuwa ni wachache, na ndiyo maana walijikita zaidi kwenye maeneo kama ya miji mikubwa. Sasa kwa sababu katika miji mikubwa mawakili ni wengi, kwa hiyo hakutakuwa na jinsi, itabidi na mikoa mingine mawakili waweze kusambaa ili wakatoe huduma. Yeah, of course nimekuwa nikisaidia, nyinyi wenyewe ni wadau wangu. Unaweza kuona the way inavyoongoza katika mkoa wangu wa Kinondoni. Nachoweza kufarijika ni kwamba saa hizi jamii pia itakuwa imenitambua kwamba mimi nina nafasi gani kwao. Lakini jingine ni kwamba nitalisaidia jeshi la polisi ili kuona kwamba haki inatendeka. Tuweze kufanya kazi professionally, tuimarishe mahusiano na jamii ili msingi wa usalama wa raia pamoja na mali zao uweze kufikiwa, kwa sababu jeshi la polisi linachokifanya ni kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Sasa mimi kama ofisa wa polisi, lakini pia nikiwa kama wakili wa kujitegemea, kwa nafasi hiyo nadhani nitakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kutoa huduma bora kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo.
Na niwaahidi tu Watanzania kwamba ni kazi ambayo naipenda, lakini nipo tayari. Najua watu wengi wananyimwa haki, nami nipo tayari kuwatetea Watanzania kutojali maeneo wanayotoka. Jaji Mkuu Mheshimiwa Othman Chande ameonyesha maeneo ambayo hayana uwakilishi hata kidogo. Ametaja Simiyu, ametaja Sumbawanga, ametaja Geita na maeneo mengi Tanzania ambayo hayana uwakilishi wa uwakili. Nami niseme tu leo imekuwa kama ni furaha Tanzania kwa sababu tumepata zaidi ya mawakili 618 siku hii tu ya leo, na pamoja na Julai ni mawakili 900 kwa mwaka wa 2012. Kwa kweli ni furaha kwa Watanzania, lakini wamepata uwakilishi wa kipekee kuwapata mawakili wengi ili haki zao ziweze kutetewa mahakamani. Nami niwaambie Watanzania, sasa ni changamoto kwa kuwatumia mawakili waliopatikana mwaka huu na miaka mingine, kwa sababu mimi naamini na imani na mahakama, na imani na mawakili wa nchi yangu.